Asante Adolf Mbata kutoka katika jiji la Mbeya. Tukisalia bado nyanda za juu kusini, sasa ni mkoani Iringa ambapo naibu waziri wa kilimo Innocent Bashungwa ameitaka bodi ya chai kuandaa mkakati wa kitaifa wa kusimamia uzalishaji wa chai wenye tija ili kuwezesha taifa kunufaika na zao hilo. Naibu waziri Bashungwa ametoa agizo hilo wilayani Mufindi mkoani Iringa alipokuwa akikagua mashamba na viwanda vya chai, ambapo amesema mkakati huo uongeze uzalishaji wa chai kutoka tani 35,000 hadi kufikia tani 400,000, kiwango ambacho kitaifanya Tanzania kuwa kinara katika uzalishaji wa zao hilo Afrika Mashariki. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Tatu Abdalla.
Akiwa katika ziara ya siku moja wilayani Mufindi mkoani Iringa, Naibu Waziri wa Kilimo Innocent Bashungwa amesema mikakati iliyokuwepo hapo awali haikuweza kuleta tija, hivyo ni lazima kuanzisha mkakati mpya utakaoleta tija kwa taifa.
Nimeshawaelekeza bodi ya chai, haraka iwezekanavyo tuleteni mkakati wa kitaifa wa kufufua zao la chai nchini na tutoke kwenye hizi tani 35,000, angalau target ya kwanza iwe ni hizo tani 400,000 tunazifikiaje, angalau tuwe ngoma draw na majirani zetu.
Ili kufanikisha mkakati huo, tafiti mbalimbali za kilimo zimetajwa kutumika ili kuweza kukabiliana na changamoto za kimazingira.
Na mifumo ya umwagiliaji kwa zao la chai tumeifanyia utafiti mkubwa na kuiwezesha Tanzania kuwa moja kati ya nchi ambazo zimepiga hatua sana kwenye umwagiliaji wa zao la chai. Kuna mifumo ambayo pia inaweza kuwalenga wakulima wadogo wadogo, wale wenye mashamba madogo madogo. Lakini kwa sasa hivi huduma ya umwagiliaji iko sana kwa wakulima wakubwa wenye uwezo.
Katika kukuza kipato cha wakulima wadogo wa chai nchini, Naibu Waziri Bashungwa amewataka wawekezaji kusaidia wakulima hao kuongeza uwezo wa uzalishaji.
Kwa hiyo hii kupitia wewe pamoja na wawekezaji wengine wakubwa, hiyo ndio direction ya nchi. Kwa hiyo tuna kila sababu ya kushirikiana na nyinyi wawekezaji wakubwa kuhakikisha huyu mdogo huyu tunamempower aweze kuzalisha kwa tija na kuwaleteni mzigo, na kwa sababu nyinyi mna masoko tayari, basi na yeye mnakuwa mmemkeli kwenye kwenda kutafuta soko.
Kwa upande wao, wakulima wadogo wa chai wameomba kuongezeka kwa bei elekezi ya chai ili iendane na gharama ya uzalishaji.
Tulikuwa tunaomba bei ya chai mnavyokaa huku kama waziri wa kilimo iongezeke, iwe kama wenzetu wa korosho na kwingineko. Bei yetu ni ndogo mno kutokana na kazi iliyopo shambani.
Sisi tunafanya kazi ngumu kwa ajili ya kunufaisha makampuni makubwa, lakini sisi tunaumia. Kwa hiyo nafikiri naibu waziri, tuangalie hili, wakulima wadogo pia wapate faida.
Nikiripoti kutoka wilayani Mufindi, mimi ni Tatu Abdallah wa TBC.
Na kutoka huko Mufindi mkoani Njombe tuelekee tena makao makuu ya Tanzania Dodoma.